Wake Mungu alisimama imara kuonyesha kweli Yahweh ndiye Mungu wa Baali. Nao walikuwa wengi kwa kelele, wakaomba miungu yao, lakini kamwe hawakupata jibu. Kule mlimani Karmeli, Eliya mtumishi wake Mungu alisimama imara kuonyesha kweli Yahweh ndiye Mungu wa Baali. Nao walikuwa wengi kwa kelele, wakaomba miungu yao, lakini kamwe hawakupata jibu. Moto hakika ulitoka juu ukachoma dhabihu yake Eliya. Watu na walipoona wakalala chini kwa nyuso zao, wakasema wakashuhudia, huyu ndiye Muumba Mungu wa kweli, halali ikadhihirika, Yahweh ndiye Mungu. Moto hakika ulitoka juu ukachoma dhabihu yake Eliya. Watu na walipoona wakalala chini kwa nyuso zao, wakasema wakashuhudia, huyu ndiye Muumba Mungu wa kweli, halali ikadhihirika, Yahweh ndiye Mungu. Mbona wasita sita kati ya mawazo mawili? Ikiwa Yahweh ndiye Mungu, sote tumfuateni kwa roho na ukweli, tusiwe vuguvugu. Amua sasa, amua leo, ingia zizini mwake Mungu huyo, tupate kuishi, tupate maisha ya milele. Mbona wasita sita kati ya mawazo mawili? Ikiwa Yahweh ndiye Mungu, sote tumfuateni kwa roho na ukweli, tusiwe vuguvugu. Amua sasa, amua leo, ingia zizini mwake Mungu huyo, tupate kuishi, tupate maisha ya milele. Moto hakika ulitoka juu ukachoma dhabihu yake Eliya. Watu na walipoona wakalala chini kwa nyuso zao, wakasema wakashuhudia, huyu ndiye Muumba Mungu wa kweli, halali ikadhihirika, Yahweh ndiye Mungu. Moto hakika ulitoka juu ukachoma dhabihu yake Eliya. Watu na walipoona wakalala chini kwa nyuso zao, wakasema wakashuhudia, huyu ndiye Muumba Mungu wa kweli, halali ikadhihirika, Yahweh ndiye Mungu. Moto hakika ulitoka juu ukachoma dhabihu yake Eliya. Watu na walipoona wakalala chini kwa nyuso zao, wakasema wakashuhudia, huyu ndiye Muumba Mungu wa kweli, halali ikadhihirika, Yahweh ndiye Mungu. Moto hakika ulitoka juu ukachoma dhabihu yake Eliya. Watu na walipoona wakalala chini kwa nyuso zao, wakasema wakashuhudia, huyu ndiye Muumba Mungu wa kweli, halali ikadhihirika, Yahweh ndiye Mungu.